Jambo hilo si zuri, ndio maana analia. Hawezi kulia wakati ana furaha akawa analia hivyo. Kilio cha furaha kipo cha namna yake. 2:10, msikilizaji, Hello Tanzania, karibu sana msikilizaji katika safari hii, saa ya tatu na ya mwisho katika Hello Tanzania Jumapili leo Februari 3, 2013. Tutazungumza mengi hapa. Tuko na mtaalamu wa masuala ya uchambuzi wa saikolojia, lakini pia vile vile ni mtaalamu wa mambo mengi katika jamii. Huyu si mwingine, utamsikia muda si mfupi, muda si mrefu utamsikia hapa akielezea masuala mbalimbali kuhusiana na yale ambayo tumekutayarishia. Lakini tutazungumzia masuala ya matokeo mabovu ambayo yametokea mtihani wa kidato cha nne uliofanywa mwaka jana na matokeo yake kutoka mwaka huu 2013 kunako mwezi wa pili huu. Ni kitu ambacho kimeweka doa, naweza nikasema kimetia aibu, kimeacha simanzi na kuacha watu wakiwa na koma hivi na maswali mengi bila kupata majawabu, na hatimaye kupelekea serikali kuunda tume maalum ambayo itafanya uchunguzi, na tume hiyo ndani yake kuna maprofesa kama wawili hivi watatu na wajumbe wengine kufanya uchunguzi kuhusiana na nini ambacho kimepelekea matokeo haya kuwa mabovu na kuacha vinywa wazi. Lakini pia tutaangalia masuala ya saikolojia, kwa maana kwamba tuko wapi na watu wameathirika vipi kisaikolojia, saikolojia inatakiwa kuwa vipi, mtu anatakiwa kuwa vipi, na mambo kama haya. Unaweza kuwa umetindikiwa kidogo na mambo fulani fulani hivi ukajikuta unafanya mambo ambayo sio ama unafanya vitu ambavyo havilingani na umri wako, lakini kumbe kwa sababu ya tatizo la saikolojia ambalo unaweza kuwa na matatizo ya kuwaza sana, kuwazua kupita maelezo, alafu unatakiwa kupewa ushauri kidogo ili uweze kukaa sawa na vitu kama hivi. Lakini mambo pia ya migogoro ambayo pengine inaweza kuwa ni chanzo cha kuwa na tatizo la saikolojia, na pia tutaangalia wazazi na walezi pia tutawagusa, na yote haya tutayaangalia tukikushirikisha wewe msikilizaji. Ni kuombe sasa uweze kufuatana nasi uweze kujua. Hii ina faida kubwa sana, ni kama tiba, dawa kwako, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Mimi naitwa Agri Manzi, niko na mkurugenzi mtendaji wa Global Source Watch GSW. Huyu ni Dismas Lyassa, ambao ofisi zao za Global Source Watch zinapatikana pale Mtogo Sawa, Kinondoni, Manyanya, ghorofa ya pili. Habari leo
Mimi ninamshukuru Mungu, habari za leo ni njema, lakini taarifa hii ya vijana wetu kufeli vibaya kiasi hichi zaidi ya 60% ni jambo linalohuzunisha kweli kweli, na inatutia mashaka kuona kwamba tunakoelekea huku sasa kutakuwaje, kwa sababu unajua kwanza baadhi ya wakuu wa vyuo vikuu wamekuwa wana maswali mengi zaidi.
naam.
Wanaoingia kidato cha tano ni wachache sana. Sasa itafikia mahali labda kwa namna inavyoonekana vyuo vitakosa watu wa kuwapeleka, wa kuwafundisha, kwa sababu hao wachache ambao wamefaulu kuingia kidato cha tano, hao hao wapo ambao watafeli kidato cha sita, lakini wapo pia ambao hawataingia kidato cha tano, badala yake wataamua kwenda kwenye ufundi.
Ndio. Naam.
Nafikiri unaweza ukanielewa kwamba wanaingia kwenye ufundi lakini pia watafeli kidato cha sita. Sasa chuo kikuu wataingia akina nani wakati huo? Tunaendelea kujenga vyuo vikuu, tuna Dodoma, tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, na vyuo vingine vingi tu vinaanzishwa. Wakina nani wataenda kwenye hivyo vyuo wakati wao utakapofika? Sasa ni swali ambalo kwa kweli linatupa mtihani kama Watanzania, na nafikiri kitu ambacho tunapaswa kukifanya ni kuangalia kwa umakini mkubwa kwamba tulikosea wapi na nini tufanye ili tuweze kwenda mbele. Tunapoingia kwenye swala kama hili, ni lazima tuachane na fikra za uchama. Kama ni mtu wa chama fulani, kama ni mtu wa chama fulani, hilo ni jambo linalopaswa kuachwa kando. Badala yake tushirikiane kama Watanzania wote, tuone kwamba tulikosea wapi, bila kunyosheana vidole, bila kutukanana matusi, bali tuongee kitaalamu kwamba hapa palikuwa na pana kosa, kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri tufanye moja mbili tatu. Mimi naamini hilo ndilo linaloweza kutusaidia, kwa sababu hii hali ambayo imetokea kusema ukweli ni aibu. Mimi nafanya kazi ya kuunganisha watu na vyuo vya nje.
Ndio.
Sasa Niliwaambia kwamba baada ya matokeo huenda nikawapelekea watu huko nje. Sasa hivi wananiuliza matokeo yamekuwaje, na kwa siwezi kuwaambia kwa sababu ni aibu si tu kwa wale waliofeli, lakini ni aibu kwa mimi Mtanzania. Unajua mimi ni sehemu ya Tanzania, nina share katika Tanzania, kwa maana ya kwamba Tanzania sio ya fulani. Tanzania ni ya watu wote ambao tuko Tanzania. Kwa hiyo jambo baya linapotokea namna hii linanipa wakati mgumu kuwaambia kwamba asilimia zaidi ya 60 wamefeli. Napata picha kwamba hata wale ambao wataenda wachache atawachukuliaje yule mtu ambaye labda ni mkuu wa chuo au ni mkuu wa kupokea wanafunzi wanaotoka nchi mbalimbali duniani, atawachukuliaje kama vile ni watu wazito, watu wasio na akili wa Tanzania, kitu ambacho kwa kweli kinaumiza sana. Watoto wetu nao watachukuliwa hivyo na vitu vya hivyo, hata kama labda hawajafikia huko.
Inaleta maswali mengi.
Naam,
Labda pengine katika mazungumzo yako sasa na wewe kuwaunganisha Watanzania katika vyuo vya nje katika kiwango cha kidato cha nne, nao pia wanaweza ukawaunganisha.
kidato cha nne wanaweza kwenda, na hata kama mtu amefeli anaweza, kama Tanzania, sio kwamba mtu aliyefeli hawezi kusoma, hapana. Kuna vyuo vingine vidogo mtu anaweza kwenda kusoma hata certificate au akafanya, kuna kozi nyingi tofauti tofauti anaweza kusoma, hata kama amemaliza kidato cha nne amefeli vibaya sana, anaweza kusoma. Kama ilivyo Tanzania kuna vyuo vingi, kuna vyuo vya kompyuta, kuna vyuo vya kozi mbalimbali za ufundi. Hata hao waliofeli kidato cha nne wanaweza kusoma baadhi ya vyuo hapa nchini kama VETA, wana kozi ambazo zinawachukua. Ninao watu ambao ninawasomesha walimaliza la saba, sasa unaangalia kichwa chake unaona ni kizito kweli kweli, kiasi kwamba pengine hata huko sekondari ni kama unapoteza pesa. Kwa hiyo niliwaingiza, kuna vyuo kama hivi sasa unakuta kama ni VETA, wanajifunza ufundi kidogo, mambo yanaenda. Lakini hata nje pia kuna vyuo vya aina hii. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba nini hasa kinasababisha watu wanafeli kiasi hicho, kiasi hiki cha labda asilimia 60 na kuendelea?
Labda kabla hujaelekea huko, Mtanzania ambaye ameshasikia sasa hii na wengine ambao wamekuwa wakisikia Global Source Watch, mnaunganisha Watanzania kuweza kwenda nje ya nchi kwenda kusoma katika ngazi mbalimbali, au ni wa form 4 anaweza kwenda kusoma, maanake wengine wanaweza kufikiri kwamba lazima uwe form 6 umemaliza ili uweze kuingia kwa zile sifa za kawaida kwamba unaingia chuo kikuu.
Ndio. Hapana. Yeyote anaweza kusoma.
Je, umekwisha zungumza na vyuo hivi mbalimbali nchini huko kwa wenzetu kwa nchi mbalimbali, maana mtandao wako huko zaidi ya nchi 10.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa je, wamekwisha kuuliza matokeo ya kidato cha nne yamekwisha toka na matokeo yameonekana yamefanya vibaya?
Ndio nasema kwa kweli, mimi nimeokoka, sipendi kuongea uongo. Kusema ukweli sijawahi kuwaambia kwamba matokeo yako vipi. Badala yake huwa ni mada ambayo huwa sishughulikii. Yani nakumbuka kuna mmoja ambaye aliniuliza, bahati mbaya nilianzisha mada nyingine ambayo ilienda tofauti kidogo. Unajua hata katika misahafu, vitabu mbalimbali vya Mungu anasema wakati mwingine kuna baadhi ya vitu unaweza ukavipuuzia. Anasema hata mjinga anaponyamaza kimya huonekana ana hekima. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho mtu atauliza ni lazima ujibu kwa staili ambayo yeye anataka.
Aha, kwa hiyo
Kwa hiyo
wewe ulifanya style moja, wanasema watu madraft wanasema ulifanya
copying ile wanaita, hii ni switch sasa hiyo.
udivert.
Kwa hiyo ni jambo linaloumiza sana, linaumiza sana.
Ulificha ile aibu ya taifa.
Linaumiza sana, sio kidogo, sana kabisa. Sana.
Na je, kwa mfano kama wanafunzi ambao sasa wamefeli, lakini matokeo haya, kuna wengine ambao tumesikia mkwisha ujua takriban wanafunzi wanne.
Zaidi ya wanne. Ni wanne.
Watu wanne kama wanne wameshajiua, na tunaomba tu kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe kutokana na hayo. Pengine walikuwa na wishes kubwa sana kwa katika swala la ufaulu, lakini haikuwa hivyo.
Kujua kwao kunatokana na sababu nyingi. Sababu ya kwanza nafikiri ni mazingira yanayowazunguka. Wakati mwingine unaweza kukuta baba, mama anasema ukifeli safari hii utaniona, unamaliza hela zangu, ningejengea pesa zangu na vitu vya hivyo, napoteza kwako, lakini unafeli. Sasa unamwangalia baba mwenyewe alipiga 0 form 4, au pengine hata form 4 hajafika, au hata hiyo degree yake ni shida shida tu, kusapsapu ni mara kibao, alafu leo anakuwa mkali, nyodo, makelele.
Magumashi.
Sasa mimi niwaambie Watanzania kwamba kwanza hakuna mtu ambaye anapenda kufeli. Yaani huu ndio ukweli. Ukiona mtu ameanguka kwenye biashara, biashara yake imeenda vibaya, ukiona mtu anaanguka kwenye masomo kama hivi, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kumuonea huruma.
Hakuna mtu anapenda kufeli katika maisha. Furaha ya mtu yoyote ni kuona anafanikiwa. Sasa kwa huyu mtoto ambaye amefeli kidato cha 4, hupaswi kumtukana, hupaswi kumtishia kwamba hutakula, sitakusaidia, sitakupa hichi. Badala yake kaa naye chini, kwa sababu kusema ukweli matokeo haya yamekuwa mabaya. Wazazi pia wana nafasi yao. Unakuta mtoto anatoka shule, baba mama hawana muda na mtoto huyo. Kwa mfano mtu, tuseme tu ukweli kwa wale ambao tunasikilizana, unakuta mtu labda umemaliza la 7, umemaliza la form 4 labda. Je, ni lini uliwahi kukaa na mtoto wako ukamfundisha? Wengi utakuta wanawalipia tuition. Sasa una uhakika gani kama huko tuition anapata mwalimu mzuri? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wazazi pia wana nafasi yao kwenye hii. Unakuta wazazi wengine wakitoka kazini wanaishia baa, unakuta wengine wanaishia baa, wanaishia nyumba ndogo, wengine hata wazazi watoto wenyewe hawajali. Unakuta labda pesa nyingi wanatumia kusomesha nyumba ndogo, kuhonga nyumba ndogo, hawana heshima hata kwenye ndoa zao. Sasa hata huyo mtoto mwenyewe anaishi kwa stress, baba na mama kugombana, kupigana kila kukicha. Sasa ni vitu ambavyo pia vinachangia matokeo ya mtoto kuwa mabaya. Kuna watu wanaweza wakaanza kuuliza, wanasema kwa hiyo ndio haya yamesababishwa na hivyo. Wewe mwenyewe jipime, ni mtoto wako ameanguka wapi? Mimi kwa mfano nina watoto watatu. Watoto wawili wako darasa la sita na mwingine la 5. Tunachokifanya, tuliongea na walimu kwamba toeni mazoezi, halafu sisi tutakuwa tunaangalia hayo mazoezi kama yamefanyika, na kama amemfanya mtoto tutasign, kama hajafanya hatutasign. Kama hatutasign, shughulikeni naye, chapeni mnavyotaka, lakini kwa kiwango hichi. Sasa maana hii swala la kuchapa bakora, hata kama watu wengine wanalizungumzia vibaya, lakini kwenye maandiko anasema fimbo ni nzuri kwa mtoto. Cha msingi tu piga kwa hekima, usipige kama unapiga paka. Sasa panya unapiga kihekima na mtu ajue kwamba nikikosea nitafinywa mashavu.
Au panya.
Mimi huwa sipigi bakora, mimi huwa nafinya mashavu.
Au masikio.
Finya mashavu na masikio yana shida kidogo. Nafinya mashavu, nafinya mashavu, na wanajua kwamba baba akinifinya mashavu, hilo shavu huenda likatoka hata nundu. Sasa ni kwa sababu si kwa sababu nawachukia watoto, hapana, isipokuwa nataka kuona wanakuwa na maendeleo mazuri. Na wakati mwingine huwa nawaandikia barua japo wako nyumbani. Juzi niliwaandikia barua, nikawa nawaeleza historia yangu kwamba sikuwahi kutarajia hata kuwa na gari, sikuwahi kutarajia kuwa na nyumba, sikuwahi kutarajia chochote. Niliishi katika maisha ambayo wakati mwingine unakaa unasema hivi inawezekana hata siku nikawa na chumba changu cha kuishi, lakini yote haya yanawezekana. Sasa nikawa nawakumbusha kwamba kuna watu ambao wengine unakuta hawajui hata baba yuko wapi, ni kwa sababu labda ameshatekwa, akili yake imeshaharibiwa. Sasa kwa mimi ambaye ninawajali, basi oneni furaha juu ya hili na mfahamu kwamba ninachokifanya ni kama kuwapa mtaji nyinyi muwe na maisha yenu, sio kwamba mnasoma kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo niliwaandikia barua wote wawili, maana huyu mwingine ni mdogo, ana miezi tu 3, au wengine ndio wakubwa. Sasa wamesoma, baadaye wakaja wakanishukuru. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba wazazi wana nafasi yao. Unakaa na mtoto, unamwelimisha, unaangalia madaftari yake. Sasa unakuta wazazi wengine anarudi saa 6 ya usiku. Hizi ajira ni kweli inawezekana wakati mwingine unachelewa, lakini wengi wanarudi usiku kwa sababu tu ya ungono, hakuna zaidi ya hiyo. Wanarudi usiku kwa sababu ya ulevi, na ulevi unawiana na ngono humo humo ndani. Na ukitaka kuthibitisha hilo, kama wewe unabisha, wewe ambaye unatusikiliza, kama unabisha kwamba watu hawafanyi haya, ni rahisi tu, chukua simu, mpe mkeo, mpe mmeo, akae nayo leo masaa 6 kama uko safi. Au kama simu haina password, unakuta mtu anasema naweka password kwa sababu ya usalama, kwa sababu watu kule ofisini wanachukua vocha, lakini na wangapi wanachukua vocha yako inajipiga?
Au ikiwa mfukoni najipiga.
Ni uongo, huwezi kumdanganya. Mimi nimesoma na hata sasa nasoma chuo cha utumishi wa umma, sio kwamba ni mtu ambaye ni mbabeshaji, hapana. Mtu ambaye ukiona anaficha ficha mambo si salama huyo, kwa sababu hata kama ni usalama wa taifa, unaambiwa huwezi kuoa. Wakati mwingine ni lazima wamscreen yule mke wako, wamscreen mume wako, waone kama ni kuna fomu fulani ambayo huwa wanajaza. Sasa ni kitu gani kizito ambacho unasema hichi mke wangu hapaswi kukifahamu, hichi mume wangu hapaswi kukifahamu? Labda unafanya dawa za kulevya biashara, au una kitu fulani ambacho ni kibaya. Lakini kama ni mtu yuko safi, hawezi kuhangaika na mapassword kwenye simu. Lakini kama kuna mapassword, basi mwachie mkeo, mwachie mume wao pia aifahamu password yako. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba tunaweza kuongea sana kuhusu serikali. Haya sasa Serikali ndio imekuwa hivyo. Nani aliyepata hasara, serikali au wewe ambaye mwanao amefeli?
Hapo sasa. Kwa sababu utaona hapo sasa kwamba kuna wale ambao wamefeli vibaya, ni anguko kubwa kabisa, lakini kuna wale ambao wamefaulu. Hao waliofaulu wenyewe wamefaulu vipi? Mtihani ni ule ule. Haya maswali watu wanajiuliza. Ni wazi kwamba mimi na wewe uwezo wetu wa kuelewa ni tofauti. Mimi naweza nikafundishwa sasa hivi nikaelewa baadaye.
Ni kweli.
Wewe unaweza kufundishwa sasa hivi ukaelewa sasa hivi. Lakini kuna mwingine mtu wakati pale anaweza kufundishwa leo akaelewa kesho.
Ni kweli. Ili
Na pengine asifundishwe na mtu mwingine yoyote, lakini yeye mwenyewe tu taratibu ubongo kaanza
kuelewa kile ambacho amefundishwa.
kujihusisha na kile ambacho amekifanya jana. Kwa hiyo akaelewa leo, akaelewa kesho Jumatatu, na akaelewa katika mazingira ambayo huwezi kuyategemea.
Kuna
Anaweza kuwa yupo kwenye daladala, ndio anakwenda zake shuleni, katika hali ya ajabu sana akakumbuka kwamba jana nilifundishwa na mwalimu fulani somo fulani, kitu fulani, kumbe hiki kina maana hivi. Kuna mwingine ambaye anasoma kwa maana anauelewa wa cramming capacity, hajui anachokifanya, lakini kuna cramming capacity kubwa, kwa maana kwamba ukimwambia jambo leo katika ukurasa wake wa kwanza, ama Mzalendo katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari 1 2 3 4 5, basi anaweza kazishika vile vile katika mtiririko ule ule, kwa maana habari ya kwanza, habari ya pili, sio ya kwanza je aseme ya tatu, ya nne, akasema randomly, akasema 1 2 3 4 5, hata ukimuuliza mara 10, kwa sababu ya cramming capacity.
Kubwa. Ni kweli. Ndio. Anaifahamu vizuri. Ndio.
Lakini wapo wengine ambao pia wanakuwa na uelewa. Labda hapo, hebu tuendelee.
Kisaikolojia watu wanatofautiana kitabia. Kuna wale watu ambao tunawaita ma extravist. Extravist ni mtu ambaye anaongea sana, yaani ukikaa naye hapa utajua tu kuna mtu yuko. Alafu kuna introvert. Introvert ni wale watu ambao unaweza ukafikiri hakuna mtu, lakini kumbe yuko ndani amelala mkimya hivi.
Kimya hivi.
Sasa tu huwa tunaamini kisaikolojia kwamba hiyo inaweza ikawa ni mojawapo ya sababu kwamba kwa sababu wale ma-extravist wao ni waongeaji, kwa hiyo hata swala la kuuliza maswali ni wanakuwa wepesi. Lakini pia kuna wengi hao introvert wao ni watu ambao huwa hawapendi kuaibika. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa si waulizaji maswali, lakini mara nyingi huwa wanafanya jitihada wao wenyewe kuhakikisha wanapata mafanikio ambayo wanayataka. Sasa kufanikiwa kwa watu nje ya hizi tabia mbili nilizozisema, kwa sasa hivi kuna tatizo ambalo linaitwa ADHD. ADHD ni kwa Kiingereza ni kifupisho cha neno ambalo ni Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ni tatizo ambalo mtoto anazaliwa nalo, kwamba ubongo wake unakuwa hauna uwezo mkubwa wa kufanya kazi kama vile ambavyo inatakiwa. Na hii huwa inasababishwa hasa na kwa mfano kama mama ni mlevi wakati wa ujauzito, na pia inasababishwa na migongano, migogoro katika ndoa katika wakati ambao mama ni mjamzito. Kwa mfano unakuta labda kuna kesi moja nimewahi kuattend, unakuta mama ameomba ruhusa ya kwenda kutembelea kwao. Sasa wakati yuko kwao amempigia simu mume wake kwamba hey, baba fulani, Mungu wa ajabu sana, nina ujauzito. Anapiga kwa furaha, anampigia mmewe. Mmewe anabadilika, anamwambia nini unaniambia? Yaani umetoka hapa una ujauzito, alafu kufika huko ananiambia una ujauzito. Na ukae huko huko mpaka utakapozaa huyo mtoto, niangalie kama sura yake iko sawa na ya kwangu. Sasa aise, ndugu yangu, nikwambie kitu, huyu mtoto hapa utakayemzaa ni ngumu sana kutarajia awe wa maana, ni ngumu kweli kweli, kwa sababu huyo mama katika maisha yake yote ambayo mtoto yuko ndani miezi hiyo 9 ni shida, anawaza, anatafakari, wakati mwingine kula hali, maana kaambiwa kwamba usiguse nyumbani kwangu, mwanaume anasema hivyo, mpaka utakapojifungua, mpaka tutakapoangalia sura ya mtoto ikoje.
Kama watakuwa wanafanana na baba.
Kama asipofanana na mimi baba yake, basi huyo ni wa kwako na utamtafutia baba yake. Kwa hiyo katika hali kama hii usitarajia hata kidogo, haiwezekani kwa kweli kuwa na kiumbe ambacho ni cha maana. Lazima kitakuwa ni kiumbe ambacho utasumbuka nacho sana, aidha kitakuwa ni kizito kwa kila kitu, shule naweza asipende. Lakini kwa wale ambao ni walevi au wanavuta sigara, labda wamama, Au hiyo ndoa ambazo zina migogoro tu ndani, hakuna maelewano, baba yuko busy na wanawake wengine. Ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba inawezekana umeshawahi kuwa na wanawake wengi, umeshawahi kuwa na wanaume wengi, sijui ni vitu gani ambavyo umevipata. Hakuna cha maana ambacho kinapatikana. Ni vizuri unapokuwa kwenye ndoa na ukaamua kwamba niko kwenye ndoa, fikra zako, mipango yako, kila kitu chako kikawa ni kuhusiana na ndoa yako, namna gani unaweza ukaifanya ili iweze kuwa imara zaidi, namna gani unaweza kuwafanya watoto wako wakaweza kuwa imara zaidi. Kwa hiyo unakuta katika hali kama hii ya tatizo hili la ADHD, hata uwezo wa fikra za mtoto pia unakuwa ni mgumu. Kama ni darasani, sio rahisi akawa ni mtu mzuri kwa maana ya kufanya vizuri darasani katika masomo yake. Kama ni katika tu maisha kwa ujumla, ni wale watu ambao wakati mwingine unaweza kukuta wako njiani wanaongea wenyewe, yuko peke yake anaongea tu, ni kama ni mtu ambaye amejawa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo niseme kwamba kama tunahitaji kuwa na wale watoto ambao ni wazuri katika maisha yetu, ni vizuri kuhakikisha familia zetu zinakuwa na mahusiano mazuri. Hata kama labda ni kuna migogoro ya namna gani. Unajua wakati mwingine ndugu yangu, kuna watu wanasema mke wangu amefanya kosa kubwa sana, siwezi kumsamehe. Mume wangu amefanya kosa kubwa sana, siwezi kumsamehe hata kidogo. Unamuuliza kosa gani? Amefanya ngono na mwanamke mwingine, amefanya ngono na mwanamume mwingine. Lakini wanawauliza kwamba ni kweli kwamba siku hizi watu tunaoana na wanawake ambao ndio kwanza wamekutana nao? Unakuta mwanamke au mwanaume tayari alishakuwa na watu 10, 20 au hata zaidi. Wewe unamkuta leo, lakini ninachotaka kusema ni kwamba katika maisha hakuna kitu, hamna kosa ambalo ni kubwa zaidi. Ukubwa zaidi au udogo zaidi ni namna ambavyo sisi wenyewe tunapambanua mambo. Kikubwa ni kama mtu amefanya kosa la aina fulani, mnaongea, mnachukua jitihada kwamba kwa nini ilikuwa hivi, halafu mnarudi katika mstari, kwa sababu kama ni migogoro ndugu zangu iko, hakuna ndoa ambayo wanaelewana kwa 100%, haiko. Kuna siku atapishana, labda amepika chakula kina mchanga na vitu vya hivi, basi makosa hayakosekani. Kikubwa ni kupenda kusamehe, halafu kusahau, halafu kujipanga upya, kuangalia namna gani mnaweza mkaenda mbele.
The way forward.
Ndio.
Naam, 2 na dakika 33 msikilizaji, maelezo hayo ya namna gani ambavyo unaweza ukasamehe, lakini pia vile vile kumjengea uwezo mtoto na kuwa naye karibu, baba, mama na mlezi pia vile vile kujali, kuthamini kile ambacho kinahusika katika familia yake. Tunaangalia hapa ni kwa namna gani matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yaliyomalizika hivi karibuni yanaweza kawa yameathiriwa na vitu kama hivi. Haya ni moja tu kati ya mambo tunaamini kabisa katika watoto laki na kadhaa waliofanya mitihani, haya yatakuwa yanawagusa moja kwa moja, tunaamini. Na kwa wale ambao watakuwa wanasikiliza, basi hapana shaka pengine hivi sasa tunapozungumza, baba atakuwa anatamani kuzima redio au mama anatamani kuzima redio kwa sababu anaona kwamba ameguswa na kile ambacho tunakizungumza. Haya yapo, na ndio maana tumezungumza kwamba hatufanani tabia, hatufanani kwa kila kitu katika fikra zetu, uelewa nao pia ni hivyo hivyo. Lakini pia kuna wazazi ambao licha kuwa na elimu, Dismas, mkurugenzi wa Global Source Watch, licha kuwa na elimu ya madaktari ama maprofesa, lakini bado wamekuwa ni wazito kuweza kuwasaidia watoto wao.
Naona muda. Wao wanapeleka, wanatoa tu pesa.
Naam, wamekuwa wazito na kuna imani moja mbaya sana ambayo mimi itabidi nifanye uchunguzi, itabidi nifanye uchunguzi pengine pale chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vikuu vingine vyote, nikishirikiana na wataalamu wa masuala ya saikolojia na wewe pia ukiwemo, kwamba kila anayekuwa profesa lazima awe rafu, kila anayekuwa dokta lazima awe rafu.
Ndio. Ndio. Daktari wa wanadamu alafu anakunywa gongo. Na anajua athari zake.
Yaani ukimwangalia namna hivi, ukiangalia unaona huyu jamaa yuko rafu. Unaweza kukuta kachomekea upande huu huku, upande huu huku hajachomekea. Unaweza kukuta suruali upande mmoja imeshona, upande mwingine kule chini katika pindo ile imefumuka, yeye apate habari. Anachojua yeye ni kukata darasa, ni kukata darasa tu na vitu kama hivyo. Nataka nifanye uchunguzi katika hili alafu nione ni kwa kiasi gani ambavyo naweza kuwa na ukweli. Msikilizaji, 1 dakika 35, Hello Tanzania hii hapa. Mkurugenzi wa Global Source Watch ni Dismas Lyassa, huyu tuko naye hapa, ambao wanapatikana pale Togo Tower Kinondoni kwa Manyanya, ghorofa ya pili.
Ni mtaalamu huyu wa ushauri nasaha na kuunganisha Watanzania katika vyuo mbalimbali vikuu nchi za nje ama ng'ambo. Lakini pia vile vile ni mhariri huyu. Ni mhariri wa gazeti Mwananchi katika kitengo gani kile kilikuwa?
Ya, tunaita social, ni social editor, ni mambo ya jamii hasa.
Huduma za kijamii. Naam, basi huyo ndio tuko naye hapa, tunazungumza haya na tutakushirikisha wewe msikilizaji moja kwa moja tuone mchango wako wewe huko katika kiwango gani. Tunauhitaji mchango huu katika kipindi hiki ambacho serikali ikiwa imeunda tume maalum kuchunguza haya ambayo yanajiri hivi sasa nchini Tanzania. Tupate ujumbe ufuatao, alafu tukirudi tunakwenda moja kwa moja kuendelea na pia vile vile tutapokea simu yako.
Hivi wajua kwamba hapo ulipo waweza kuunganishwa na watu ambao hujawahi
Safi, habari yako?
Mambo Grey.
kukutana?
Safi, hujambo?
Jambo, nimekumisi.
Mambo mguso.
Una roho.
Mpenda sana Daudi, lakini Daudi ana hawa yake aitwaye Lea, mtu wa Kiisi, aishie Mbeya. Kiisi naye ana Tina, mfanyabiashara wa madini aishie Musoma. Tina kutoka na Mustafa, mdereva masafa huyu aliye na Amina chukuae na Tito, mtito yule yule wa Anita ise.
Tuko wangapi?
Sasa Amina, Anita, Tina na Tatu hawajuani kabisa
Ni yule yule wa hii maisha.
Alafu leo mbona hujachana nywele?
tete Hivi ndivyo ilivyounganishwa
Bwana wewe. Mimi
Umetokaje?
ise.
Inaonekana hajalala nyumbani.
Habari ndio hiyo. Hebu nikuulize, ipo wangapi?
Inawezekana. Kalala kona huyo.
Tunaulizana ise.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii na
Hamna.
Ungelala nyumbani unge
TACAIDS.
Chana nywele.
Hata kuoga sijaoga sasa.
Harakisha. Sasa imekuwaje umetokaje sasa leo?
Nakuongezea na hiyo.
Mimi nataka kutazama news kisha kandanda.
Wewe zamu zenu wenyewe mnazijua.
Ala, yani kila mmoja anaenda kwa kasimu kutazama TV.
Alafu hiki kipindi mimi nataka nikichukue hiki.
Ana Star Time decoder inayoonyesha picha za hali ya juu ya channel
Bora Jumapili wewe bwana.
Mimi siridhishwi na utumiaji wa stima.
zote humu nchini na pia zinginezo nyingi za channel ya Star. Salale, najiunga nanyi sasa hivi.
Simu yenyewe iko 30,000.
Ndiyo, Star Times inakuwezesha kuingia ulimwengu mpya wa digitali kwa njia rahisi na kwa bei nafuu. Lipa deposit itakayorudishwa baadaye ya kiasi cha shilingi 39,000 na shilingi 6,000 kama ada ya kukodisha dikoda kwa kila mwezi, ili ufurahie
Nasikia njaa.
Unasikia njaa mtu kutoka chini huko huko sasa hivi.
kutazama channel zote za humu nchini na channel teule maarufu za
Hamna chochote sasa hivi.
Hawajafungua.
Star Times na
Tungechukua kule.
Wapi?
huduma mpaka nyumbani.
Pale kwa nani kwa kona pale.
Star Times, furahia ulimwengu wa digitali wa Tanzania.
Bado sasa hivi. Njaa.
Hivi mke wangu, ujauzito ni miezi mingapi?
Mwambie sasa rafiki yako Munira akuletee.
Kimunira kibaili.
Itakuwa miezi miwili.
Munira?
Mimi nasubiria tu mtoto wangu
Kitakwambia sina.
Ah, unamwambia anachukua afu akija huko
hapa na mimi nikidai.
Alafu nilikwambia tukapime
unampatia laki.
Nikishashuka saa 3 naondoka narudi nyumbani.
VVU ili tuwe na uhakika wa kupata mtoto aliye salama.
Unashuka saa 3 wewe?
Ushaanza. Kwani kuna tofauti gani?
Saa 4.
Wewe ukishapima si kama tumepima wote? We nenda tu.
Agrey, kesho utanisaidia usiku.
Mume wangu, ni muhimu tukapime sote pamoja, kwani hata kama tunakutwa na VVU kuna huduma maalum zinazotolewa kwa ajili ya kumlinda mtoto wetu na sisi kuendelea kuwa na afya
Maana leo natoka nikirudi nyumbani nije tena usiku mpaka saa 6. Silali, nije tena asubuhi kwenye nini?
Leo unaondoka tunajua na saa 6.
nzuri.
Mwanamke ukosi pointi.
Sinasoma habari ya saa 2 na saa 5.
Haya basi twende mama.
Ya Samira?
Wazazi, hakikisheni
Ya saa 2 na saa 5.
Ya Samira.
mnahudhuria kituo cha kutoa huduma za afya mapema na
Usiku.
Ah, ya kwako wewe.
pamoja ili kupima damu na kufahamu zaidi juu ya huduma za kuzuia uambukizo wa VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Ndio ya Grey imepewa nini? Ya Grey sio ya nani? Ya Sigogo.
Tuma SMS bure yenye neno mtoto kwenda namba 15001 kwa
Alafu kesho tena ulete sijui TV. Nani yangu sijui cheti changu sijui kimepotelea wapi.
Mimi
Hakuna nyumbani.
taarifa zaidi.
nimetafuta cheti cha form 6 nimekikosa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa hisani ya watu wa Marekani.
Lakini mimi nakumbuka
Nimetafuta nani yangu ya pili chuo kikuu hapo nani nimeikosa nayo pia nimechanganyikiwa. Lakini leo nikifika tena natawanya kila kitu. Demo mimi sileti, demo nitaleta nini? Nitaanzaje demo naitoa wapi? Kwa mfano kama hivi kipindi ningeweza kakirekodi, na kirekodia wapi? Naam, basi msikilizaji, mtoto huyo halii kwa mazuri, analia kwa matokeo mabovu ya kidato cha 4. Lakini pia vile vile analia kwa wazazi ambao saikolojia zao kidogo hazijaenda sawa. Analia katika migogoro katika familia.
Mke hata kiumwa anaambiwa panda taxi. Gari yangu mimi na haraka. Na haraka mimi. Kumbe haraka yenyewe anaenda kubeba kahaba Sinza. Hii ni mtihani kweli kweli.
Kinondoni. Nini kifanyike msikilizaji? Tupigie simu katika 0756 77 80 66. Tunaamini kwamba mchango huu katika hata wale wajumbe wa tume ambayo imeundwa nao pia wanaweza wakachukua kwamba haya ni maoni ya Watanzania ambao pengine watakuwa hawajafikia. Rais na Waziri Mkuu wamekwisha agiza kwamba Watanzania watoe ushirikiano wa kutosha kwa tume hii, na ushirikiano wenyewe basi nadhani kwamba huu utakuwa ni mwanzo. Tume hiyo jana ilikuwa inazungumza na Waziri Mkuu pale Magogoni katika ofisi zake, Mheshimiwa Mizengo Pinda. Katika line hapa kuna msikilizaji. Hello.
Habari yako?
Salama, habari za leo?
Nzuri tu.
Na Karibu.
Asante, unaongea na mama Yanga. Mimi kwanza ningependa nimpongeze kaka yangu Dismas Lyassa. Nasema nimpongeze, ni mtu ambaye aliyekuwa na ndoto toka miaka ya 98. Kama atakumbuka, mimi ni mmojawapo ambaye alikuwa ameweza kunipa ushauri kwa namna moja au nyingine. Wakati huo nilikuwa natumia jina la Mwamgeni na Tausi. Ni mtu ambaye alikuwa na ndoto za muda mrefu na mtu ambaye aliyeniwezesha mimi kwa namna moja au nyingine kwa ushauri wake kufika katika malengo ambayo niliofikia sasa hivi. Sina mengi ya kusema, ila tu ninasema kwamba ninampongeza, Mwenyezi Mungu amjalie na azidi zaidi ya hapo na aweze kutuwezesha zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye sijaweza kutoa gharama yangu yoyote, lakini ameweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Asante sana, ubarikiwe kaka Lyassa.
Asante. Du, I say. Hapa najifunza kitu kikubwa.
Mimi nimshukuru huyu.
Ndio.
Huyu anafahamika zaidi kama Mama Yanga, lakini leo nimeweza kujua jina lake, anaitwa Mwamgeni.
Oh. I say.
Anaitwa Mwamgeni au Tausi.
Ninajifunza kitu hapa kwamba wakati mwingine maisha yetu hatima yake inatokana na namna unavyoishi na watu. Mimi sikuwa najua, lakini mama kumbe anacho kitu kwenye nafsi yake, kwenye kifua chake kwamba kuna kitu alikipata kutoka kwangu. Mimi sikuwa najua. Najifunza vitu na nashukuru kwamba nitafanyia kazi haya kuhakikisha kwamba naendelea kushirikiana vizuri na watu. Duniani tunapita, leo tuko, kesho tutazeeka, hatimaye tutakufa. Ndio hivyo. Nashukuru sana naam.
Naam, tumsikilize huyo. Hello.
Adrei Manzi.
Naam, unazungumza na Urafa, naitwa Ivory Manzi, karibu, anaitwa nani?
Bwana kutoka Hombolo mkoani Dodoma, nazungumza na Gerald Mtagwa.
Naam. Naam, Gerard, karibu sana.
Asante. Ninaungana na mama yetu Mama Yanga kumshukuru huyu bwana hapo studio, lakini pia mimi niongezee machache tu kuhusiana na mambo ya elimu. Unajua, mimi huwa napenda sana maandiko matakatifu. Katika Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ni kitabu cha Mithali 22 aya ya 6. Sasa kwa mantiki hii, wazazi tunayo sehemu kubwa sana ya kukaa, kutoa ushirikiano na kuwalea vijana wetu kabla hata hawajafika kwenye mitihani au wanapokuwa wametoka shule pia. Kwa namna hiyo, wakati mwingine tunatoa shutuma nyingi sana kwa taifa kama sio walimu, lakini tukasahau sisi wenyewe tumewajibika vipi kuhakikisha amefaulu au amefeli. Siku moja nimezungumza kwamba kitu kinachomfanya mtoto afaulu ni pamoja na mazingira yanayomzunguka. Sasa mazingira yanayomzunguka, anakula vipi, analala vipi, hilo sio jukumu la serikali, ni la kwako mzazi. Maana kama mtoto atakula vibaya au atalala vibaya, akaamka akaenda shule, kwa jinsi hali ilivyo, hawezi kuingia na kitu kichwani kwake, atafanya vibaya. Japo hakika yapo mambo tunaweza kuwalaumu walimu pamoja na wizara, kama vile labda upatikanaji wa walimu ni jukumu la serikali, vifaa vya kujifunzia, lakini kuna vitu kama uwezo binafsi wa mwanafunzi pia, hili linategemea alilelewa vipi. Na mimi niombe kwamba wazazi tuwe ushirikiano wa kutosha, lakini wakati huo tusilaumu, tusiendekeze kulaumu bila kuangalia sisi tuna mapungufu kiasi gani au tumewajibika kwa sehemu zipi. Hakika serikali inastahili lawama, sawa, lakini pia sisi tunayo nafasi yetu. Niwatakie asubuhi njema. Namaliza kwa kusema kwamba mkamate elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ndiye uzima wako. Bwana awabariki sana.
Amina.
Nakushukuru sana Gerard Mtagwa kutoka Dodoma kwa message hiyo nzuri kweli. Haya, huyu ni msikilizaji kutoka Hombolo pale Dodoma.
Na pia ameongea vitu vya maana sana kwamba sawa, serikali, unajua watu serikali, kila kitu serikali.
Ameongea mambo ya msingi. Ukiona mimi nimekuwa mdogo ujue na
Somalia hamna serikali, lakini kuna wawekezaji wa Kisomali wako hapa nchini wamefight. Sasa wakati unalalamikia serikali, angalia pia wewe mwenyewe unafanya kitu gani. Kwa hiyo serikali sawa, ina nafasi yake, lakini haya sasa imetokea mwanao amefeli, nani aliyekosa? Serikali? Wewe. Serikali sawa imekosa, lakini pia wewe umekosa. Maana inabidi umtafutie shule nyingine sasa.
Lyassa, kuna mheshimiwa mmoja katika maoni yake mbele ya rais akasema kwamba matokeo mabaya haya yamesababishwa na kutokuwepo kwa chakula shuleni, kwa maana kwamba wanafunzi hawali.
Mimi najiuliza wakati huo mimi nikiwa nasoma hapakuwa na chakula shuleni.
Kweli.
Chakula ambavyo vinatolewa hivi sasa havikuwepo vyakula vile. Na hawa ambao wamefaulu, kuna wengine ambao naamini kabisa kwamba shule ilikuwa hamna chakula cha mchana. Kuna Kondoa huko, kuna baadhi ya shule ambazo ili kuwavutia wanafunzi hivi, kule kuna haja ya kumvutia mtu katika maisha yake ya baadaye. Mimi nadhani kuna haja tu ya kumwambia kwamba Munira, nenda shuleni, soma 1 2 3 4 5, hii kwa faida yako. Ajengewe mazingira hayo tangu akiwa na umri ambao hajajitambua kwamba yeye ni nani.
Nafikiri kwenye swala hili la kuvutia, mazingira ya kuvutia, tunavutia wawekezaji, tunavutia nini? Nafikiri si sahihi, ni sawa kwamba watu wale, lakini sifikiri kama hiyo ndio sababu ya watu kufeli. Mimi kwa mfano ukiongea na watoto wangu, na miaka 11, mwingine 10, wana ratiba zao wenyewe wanajisomea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu niliwaambia mnasoma kwa ajili yenu, sio kwa ajili yangu. Sasa kama mnafeli, maana yake mtakuwa 1 2 3, na kama mtafaulu mtakuwa katika staili hii. Hata ukizungumza nao utasikia baba anasema urithi wetu ni elimu. Wanaongea hivyo na wanajipanga vizuri wao, kama kuna kitu ambacho hawakielewi wananiuliza. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kucheza na akili, zile brain za hao watoto, ili mradi waelewe kwamba elimu ni muhimu na nini wafanye ili waweze kusoma zaidi. Na kama ni matatizo haya mengine ambayo tunayasema kwamba ni swala la kula, ni kweli mtu anahitaji kula. Na mimi sijui siku hizi, lakini mimi nakumbuka kule Ifakara Kilombero ambako mimi ndio natokea, tulikuwa tunalima kama shule. Tunalima, tunakula, ilikuwa mambo yanaenda tu vizuri, ila nasikia siku hizi wanazuia wanafunzi kulima na wazazi ndio hasa wanaongoza kwenye hii kampeni ya kuzuia watoto wasiwe wanalima. Mimi naona hiyo sio sahihi pia. Programu ya watu ya wanafunzi kulima, kama ni shamba la shule, kama ni shamba la nini, iendelee. Cha msingi kuwe na ratiba, kwa sababu pia tunahitaji kuwajenga watoto katika misingi ya kujitegemea. Wao wenyewe wawe na ile hali ya kuona kwamba tunajitegemea, sio watu wa kutegemea watu wengine tu. Kwa hiyo katika kufundisha, katika kuishi na watoto, tuwatengeneze katika hali ya kuona kwamba elimu ni muhimu, hata kama katika mazingira gani waweze kusoma. Hiyo ndio jambo la msingi.
Naam, tumsikilize huyu. Hello.
Halo, habari yako kubwa?
Nashukuru alhamdulillah. Nazungumza na nani kaka?
Hapa bwana, unaongea na Omari Mkwaju, walikuwa tunapiga simu kwa maana kwa matupu ya Mbili Tanga hapa.
Naam, karibu.
Kupata nafasi ya kuzungumza pengine katika mada hii, kiukweli huu ni msiba wa Tanzania nzima, kwani amana kuzungumza hivyo, matokeo kwa kweli mabaya yaliyotokea. Mimi ninachokiomba sasa hivi, tusiweze kulaumiana sekta mbalimbali za elimu, tusiwalaumu walimu, tusiwalaumu wazazi na tusiwalaumu wanafunzi. Hii labda ni bahati Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga, lakini kikubwa zaidi tutafute mbinu mpya, tuangalie ni wapi tumejikwaa na mpaka tukaanguka. Kikubwa zaidi ushirikiano utokee kuanzia kwa sisi wazazi, walimu pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa sababu gani ninazungumza hivyo? Hii isingetokea hivi, lakini ni pale tu ilipotokea ile amri kwamba wanafunzi wasipigwe shuleni mashuleni, adhabu za viboko ziondolewe, iliwafanya wanafunzi wenyewe kudeka, kuona kwamba hatutapigwa. Kwa hiyo mtoto anafanya anachotaka, matokeo yake ni haya, mtu anashindwa hata kufika pale anapotarajia. Kikubwa zaidi, hii adhabu imetolewa, alafu wazazi nasi vile vile tujipange upya. Kama tulikuwa hatuwaambie watoto wetu wafanye nini, tujitahidi tuwaambie, na walimu vile vile na nyinyi waongeze juhudi ili tuangalie kwa nini tusije tukajirudia hii habari iliyotokea mwaka huu. Kiukweli huo mimi ndio mchango wangu wa Mwalimu Mkwaju kwa Matuku wa Tanga, na kazi njema tena kubwa huyo ambaye yupo hapo studio.
Mwalimu anasema kwamba inawezekana ni mpango wa Mungu, lakini mimi nimekuwa nikisoma Qur'an, nasoma Qur'an na nimekuwa nikisoma pia Biblia, kusoma Mwanzo 1:26, Mungu anasema ametukabidhi vitu vizuri. Sio furaha yake kuona vitu vibaya vinaenda hivi. Vitu vibaya vinavyotokea namna hii, tunachoamini katika imani, maana amezungumzia katika imani, ni mambo ya shetani haya. Sasa sio furaha ya Mungu hata kidogo kuona mtu anakuwa na hali ngumu, anakuwa na maisha magumu, anafeli na vitu vya hivi asilimia zaidi ya 60. Kwa hiyo alichozungumzia ni kwamba tunapaswa kushirikiana, wazazi washirikiane. Nafikiri hayo ndio mambo ya msingi. Kama ni baba na mama wakae wajadiliane kuhusiana na watoto wao wanavyoenda, performance zao zikoje darasani. Hayo ndio mambo ambayo nafikiri yanapaswa kufanya. Lakini pia nina wasiwasi na tume hii ya elimu.
Kuna tume nyingi Agrey, utakuwa shahidi, zimeundwa. Imeundwa tume hii, imeundwa tume ile. Kuunda tume ni sawa, lakini nini kinafuata baada ya tume? Hiyo ndio jambo la msingi zaidi. Kuwa na knowledge, kuwa na elimu ni sawa, unakuwa profesa, unakuwa na diploma, unakuwa na shahada. Kazi iko kwenye wisdom. Wisdom ni kuitransfer, kuihamisha ile elimu ulionayo kwenda kwenye vitendo. Kwa hiyo ninachotaka kushauri ni kwamba tume ni sawa, ingawa matatizo haya yanafahamika na angeweza kufahamika hata bila tume ambayo itakula pesa nyingi, naamini, kwa sababu ni swala la tunao maafisa elimu kuanzia ngazi za tarafa, nani kata nafikiri.
Naam.
Tunao wale, kama lengo ni kujua tu tatizo, tungeweza labda afisa elimu wilaya angeweza kuitisha mkutano kwenye eneo lake. Akaitisha mkutano na maafisa elimu kata, akasema hivi tatizo ni nini, akaongea na walimu, na imani lingewezekana, wala hapakuwa na haja ya tume sana.
Na matokeo akapewa mkuu wa mkoa.
Alafu angeweza akapewa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa angekaa labda na waziri, au kungekuwa na kamati fulani ya mkuu wa mkoa angekaa labda na waziri mkuu akajadili. Lakini ni vitu ambavyo, kwa sababu ukiunda tume sawa tume, ila mimi nafahamu inakula pesa.
Nani mkurugenzi, hebu display kwa haya ambayo tumeyazungumza, kwa sababu hapa tuna masuala ya saikolojia sasa, na wewe ukiwa ni psychologist unaweza ukawa focus vijana, wazee, wazazi, walezi katika namna nyingine tena, na masuala haya ya Global Source Watch, nyinyi mkiwa mnashughulika sana kuwapeleka watu nje, ni kwa kiasi gani wanaweza wakaja wakapata msaada kutoka kwako?
Kikubwa ambacho napenda kusisitiza labda kwenye hili la kufeli mitihani, wameshajiua tayari wanne. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba unajua katika maisha watu wanafeli. Unaweza ukafeli biashara, unaweza ukafeli kwamba labda uliamini angekuoa fulani, halafu anakuja mbele anakuangusha, ungeoana na fulani. Kuna wanaume kabisa unakuta anamsomesha msichana fulani, baadaye aoane naye, lakini anakata kona anaolewa na mwingine, ni kufeli kule pia.
Tena sio nakata kona, anapigwa kibuti.
Kwa hiyo ambacho nataka kusema ni kwamba yanapotokea matokeo mabaya, hakuna sababu ya kufanya maamuzi mabaya kama haya ya kujiua, ya kukataa kula na vitu vya hivyo, havitakusaidia chochote. Kikubwa ni kukaa chini, kutafakari wapi ulikosea, alafu kuona sasa nini cha kufanya ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Na kwa upande wa Global Source Watch, kazi yetu sisi hasa huwa ni kuwaunganisha wale watu ambao wanahitaji kusoma nje. Kwa hiyo haijalishi kama ni mtu ambaye amefeli, amefaulu, kama ambavyo mtu aliyefeli pia anaweza kusoma hapa Tanzania, nje anaweza kusoma pia katika kiwango chochote kile ambacho anakihitaji. Hilo ndio kubwa ambayo unaweza kulisema, ndio.
Na jinsi ya kuwapata, wanajua kwamba tumewaambia kwamba mko pale Togo Tower Kinondoni kwa Manyanya floor ya pili. Kwa nambari za simu
Na nambari za simu ambazo tunapatikana ni 0653
0653
77 77 00.
77 77 00.
Ndio.
Na ni hiyo tu, wakipiga hiyo basi
Namba nyingine ni 0754
0754 49
49 89 72.
89 72.
Tunapatikana pia kwenye Facebook, ukiandika Dismas Lyassa utanipata.
Aha, kwenye Facebook.
Tuna website pia ya dismaslyassa.webs.com.
Facebook nini?
Ni Dismas Lyassa hivyo hivyo, au Global Source Watch.
Dismas Lyassa Global Source Watch. Haya, nambari za simu kupiga ili uweze kupata ushauri, nasaha, na si kwa wale tu ambao wamefeli kwa maana ya kuanguka katika mtihani huu, lakini pia hata kwa wale ambao watakwenda kusoma nje ya nchi kwa maana ya vyuo vikuu. Wewe utakuwa ni form 4, utakuwa ni form 6, unaona namna gani vipi? Unaunganishwa na hawa. Piga nambari hizo za simu 0657777700. Piga nambari hiyo, lakini pia unaweza kupiga nambari 0754498972, au katika masuala ya mtandao ndo kama hivyo ambavyo umeelekezwa.